بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه، أما بعد. بإذن الله جل في علاه tunakutana kuendelea na risala yetu tashabbuhu alkhasis bi ahli alkhamis. Kikubwa ni kuwa na subra katika suala zima la talab alilm, katika suala zima la kutafuta ilmu wahitaji kuwa na subra ya hali ya juu, kwa sababu ilmu au talabu alilmi naw'un min anwa'i aljihad, bal huwa ashaddu min jihadi as-suyuf. Kutafuta ilmu ni aina miongoni mwa aina za jihad, bali wanawazuoni wanataja kuwa kutafuta ilmu ni zaidi ya jihadi ya kupigana mapanga vitani. Kwa hiyo kama hali ya ilmu ndiyo hiyo, basi mwanafunzi anahitaji kuwa na subira kama kweli amekusudia kuipata ilmu. Na yule ambaye la yatahammalu mashaqqata alilmi sa'atan, yule ambaye hawezi kuvumilia uzito wa kutafuta ilmu muda mfupi huu, basi asha fi dhulli aljahl, ataishi milele kwenye udhalili wa ujinga. Walmuslimu labibun la yarda biduni, na muislamu ni mtu mwenye akili timamu. La yarda biduni, haridhii mambo duni, mambo madogo madogo, mambo ya chini. Bal yurabbi nafsahu ala talaqi, bali anailea nafsi yake juu ya kupanda na kutafuta yale mambo ya juu. Na miongoni mwa mambo hayo ni suala la kutafuta ilmu. Fala yajtamiu fi rajulin wahidin baina talabihi lililm wa irahatihi liljasad, havikusanyiki kwa mtu mmoja baina ya kutafuta ilmu na kustarehesha mwili wake. Faman athara arraha faqad arraha, atakayetanguliza raha na starehe basi atakosa raha ya ilmu na starehe zake. Waman talaba alula sahira allayali, na yule anayetafuta mambo ya juu, mambo matukufu, basi hukesha usiku. Wala yunalu alilmi birahati aljasad, na haipatikani ilmu kwa kustarehesha mwili. Tasbir, unakuwa na subira mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia, inakuwa starehe yako ni kuhakikisha ndani ya siku umeongeza faida katika maisha yako, faida ya kiilmu. Yani ilmu inakuwa ndio starehe yako. Mpaka ilifikia salaf rahmatullahi alaihim, wanapotaka kufa wanalia na kuhuzunika, na katika yale yanayowaliza ni kwamba baada ya kufa hawatopata vikao vya starehe, vikao vya ilmu kama hivi, kwa sababu ilmu imekuwa ndiyo raha, ndiyo starehe yao. Na haya yanafikiwa lakini kwa mtu kuwa na nini? Kuwa na subira. Sallallahu yaj'ala min as-sabirin. Na jambo lingine ni kwamba wewe mwenye subira ya kutafuta ilmu zama hizi una thawabu nyingi sana kuliko yule ambaye alikuwa na subira kutafuta ilmu zama ambazo ilmu ni mutawafir, zama ambazo ilmu imeenea, zama ambazo watu wana shauku na ilmu. Leo watu hawana shauku na ilmu, hawana pupa na ilmu. Kwa unapojikuta wewe umo katika wale wenye kuitafuta ilmu, basi abshir, kuwa na bishara, kwa sababu miongoni mwa sababu za kukithirisha thawabu ya ibada yoyote fi'luha ni kuifanya ule muda ambao watu wengi wameghafilika na ibada hiyo. Ndio maana ikawa swala ya duha ina ubora mkubwa, kwa sababu watu wengi wameghafilika, wameshughulika na biashara, wameshughulika na mambo mbalimbali ya mwanzo wa siku. Kwa mtu akiswali salatu duha wakati ule thawabu ni nyingi. Lakini ndio maana ikawa qiyamul laili ni swala ambayo ni bora kuliko swala zozote za sunna. Qiyamul laili, kisimamo cha usiku. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanakuwa wameghafilika na swala, wameghafilika na ibada, wamelala. Wewe ukasimama ukaswali rakaa zako mbili, thawabu ni nyingi sana. Miongoni mwa kukithirisha kwa thawabu ni kwa sababu ya watu wameghafilika. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga sana, akifunga sehemu kubwa ya mwezi wa Shaaban. Kwa nini? Akasema kwa sababu huu ni mwezi ambao watu wameghafilika na nini? Na saumu. Kwa hiyo isbiru wasabiru, kuweni na subira, na hiyo subira yenu ipatieni subira vile vile. Qalil, muda mchache tu, sayantahi al-amr wa anta satusafir ila rabbik wa tusal, na utaulizwa kunako haya. Kwa hiyo ukiulizwa alafu ukasema nilikuwa darasani, faljawabu sahl, jibu linakuwa jepesi kuliko kuwa katika mambo mengine. Sallallahu aljannata wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bihi min an-nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Naam, jana tuliishia katika maneno alisema la fala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kisha akasema waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna an-nasa, hakika watu, idha ra'aw al-munkara, watakapoona munkar, watakapoona maovu, watakapoona machafu, falam yughayyiruhu, kisha hawakuyabadilisha. Na kubadilisha munkar ima kwa mkono, kama mtu ana mamlaka hayo, na mara nyingi mamlaka haya ni ya viongozi na watawala, au bilisanihi, au kuondosha munkar kwa ulimi. Na hili ni jambo ambalo linafanywa na maduat na wale wenye kulingania, mashekhe, au inkaru almunkar bilqalb, kuondosha munkar kwa moyo. Hizi ndio daraja tatu za kuondosha munkar. Kwa hiyo watu watakapoona uovu unaendelea, kisha wasiubadilishe ule uovu, au shaka an yaummahum Allahu bi'iqabin min indihi, au shaka inahofiwa Inaogopewa au waweza kusema inakaribia, ayaummahumullah, kuwakusanya Allah wote kwa pamoja, wenye kutenda na wale wasiotenda, lakini hawazuii, biiqabin min indihi, kwa adhabu itokayo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana haya yanayoendelea kwa watu kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao, huu ni munkar, yapaswa watu kuuondosha uovu huu. Na haya maneno ameyaleta baada ya kuuliza kule juu, inawezekana vipi Muislamu kudhihirisha alama za hawa zilizolaaniwa? Kwa maana ilikuwa ni wajibu kwake kuzuia kwa hali yoyote huo munkar. Sasa inakuwaje yeye naye anashiriki, hali ya kuwa Mtume amesema atakayeona na akubadilisha ataadhibiwa naye? Vipi yule ambaye ataona na akashiriki? Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo shekhe hapa ameanza kufanyaje kuzitaja dalili ambazo zinatutaka sisi kulikemea jambo hili, achilia mbali kushiriki, yapaswa kulikemea, kwa sababu hata yule atakayeona kisha akakaa kimya, adhabu ya Allah itamkuta. Ama yule atakayeona kisha akakemea, hata wasipoacha wale, adhabu ya Allah itamuepuka huyu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, anjaina alladhina yanhauna 'anis su. Ilipokuja adhabu ya Allah kwa ahlul kitab, Allah anasema tukawaokoa wale ambao wanakataza mabaya. Waqala Rasulullah, na akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin, hakuna watu wowote, watu wa aina yoyote ile, yu'malu, yanatendwa, fihim, ndani yao, bil maasi, madhambi. Na maasi manake matendo ya maovu. Hum a'azzu, hali ya kuwa wao wana nguvu, wa amna'u, na wana uwezo mkubwa wa kuzuia, mimman ya'maluha, kutoka kwa yule mwenye kuyatenda. Kwa maana wana uwezo ambao uwezo ule unaweza kuwafanya wakazuia jambo lile, ima kuzuia kwa mikono au kwa ulimi, mpaka wale wakaacha. Thumma la yughayyiruna dhalik, pamoja na hiyo nguvu, pamoja na huo uwezo, kisha wasizuie, wasibadilishe jambo hilo, illa ammahum Allah, isipokuwa atawakusanya wote Allah, biiqabin minhu, kwa adhabu itokayo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min aqbahi alqabaih, na miongoni mwa uchafu wa machafu, wa a'dhami almasaibi, na msiba uliokuwa mkubwa zaidi, annaka, kwamba hakika wewe, tara akhaka aljahila, unamuona ndugu yako mjinga. Yani huyu hata kama angekuwa ameenda amesoma mpaka chuo kikuu cha dini, madama afanya haya, huyu ni jahili. Kwa katika maajabu ni wewe wamuona ndugu yako, na hapa ametumia ndugu yako, maana yake nini? Maana yake ni Muislamu, ni Muislamu. Kwa hiyo Katika makatazo vile vile hapa tunapata kwamba haifai wewe kumsaidia yule anayesaidia idi za makafiri. Yani mfano mdogo, amekuja kafir, amemletea ndugu yako mbuzi amchinjie, ndugu yako hana kisu, akaja kuwazima kwako. Ni haramu kwako wewe kumwazima kisu Muislamu ili akamsaidie kafir kutekeleza idi zao. Annaka tara aljahila yashtari albakhur, ananunua albakhur. Bakhur tumetaja jana eh? Naam. Walwaraqa almasbugha, na makaratasi yaliyopakwa rangi tulisema jana, tulitaja ndio. Kadhalika almusawwara, yani makaratasi ambayo yamechorwa mapicha, picha ya Yesu eti mtoto mdogo, hapa kuna Bikira Maria, hapa sio kuna nini nini. Kwa wamuona ndugu yako wewe ananunua yale mambo, lizaujatihi aljahilati, kwa ajili ya mkewe mjinga, wamuona. Fatadauhu tahta as-samaa. Hii ni katika itikadi walizonazo kwamba wanachukua zile picha na yale makaratasi anayaweka chini ya mbingu, yani namna hii. Mko pamoja? Tazumu, yule mwanamke anadai anna Maryama, ya kwamba Maryam alayha salam tajurru dhailaha alayhi, anaburuza nguo yake juu ya ile karatasi. Hii ni katika itikadi ya Manasara kwamba wao kuna sherehe zao ambazo yale mapicha wanayaweka wakidai Maryam anapitisha nguo yake pale, yani kama vile anatafuta baraka. Na tumeshaongelea huko nyuma mambo ya baraka na namna ya kuzipata baraka. Wa Maryam alayha salamu, na Maryam amani ya Allah iwe juu yake, qad matat, alikwisha kufa. Wadufinat tahta al-ardi, na alizikwa chini ya ardhi. Nini maana? Yani kwa nini amesema chini ya ardhi? Sababu wao waweka namna hii kwamba yeye yuko juu, aliyekuwa amezikwa chini ya ardhi. Min nahwi 1300 sana, takriban miaka 1300, na hizi ni zama zake yeye. Sasa Muislam amepitiliza katika ujinga mpaka anaitakidi baraka kwa wale waliokufa, na hii ni shirki. Anasema vile vile wataamalu bilqatirani, na anatengeneza mwanamke yule bilqatirani. Qatiran asili yake ni rami, ile rami mnayoiona, lakini hapa kimekusudiwa rangi nyeusi. Wataamalu bilqatirani saliba, na anatengeneza kwa kutumia rangi nyeusi misalaba, achora msalaba ala babika, mbele au juu ya mlango wako. Tayib, aliposema juu ya mlango wako, manake dhamiri ya ta'malu, dhamiri ile ni ya nani? Ni ya mukhatab, yani wewe unatengeneza msalaba halafu wauweka kwenye mlango wako, tardan lisihri, kwa ajili ya kukimbiza uchawi. Halafu unatoka hapo unakuja huku, a'udhu bi rabbin nas, a'udhu bi rabbil falaq, wasema najikinga kwa Mola wa watu, najikinga kwa Mola wa falaq. Halafu huko unajikinga kwenye misalaba. Nadhani insha Allah kwamba haya hayajafika kwa Waislamu wa leo. Alhamdulillah, tuzungumze ili wasije kafika huko. Watulsiqu at-tasawira fil hitan, na unachomeka at-tasawira, mapicha, fil hitan, kwenye ukuta, tahriban lilhayat, kwa ajili ya kukimbia nyoka, majoka, kwamba nikitundika hapa nyoka haziingii, walhawami, na wadudu na wanyama mbalimbali.
Waislamu wamefikia huko. Kisha Sheikh akasema unajidanganya, wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, taharubu bidhalika almalaikatu alkiramu, wanakimbia kwa jambo lako hilo, kwa sababu ya jambo lako hilo malaika wa karimu hawaingii, malaika wa rahma hawaingii kwenye eneo ambalo ndani yake kuna picha. Fa wallahi, Sheikh anasema wallahi ma adri, mimi sijui, ma tarakta min ta'dhimi nasraniya, ni kipi umekiacha kwenye kuutukuza unasara. Yani hakuna ulichokiacha wewe. Kama umefikia hatua waitakidi misalaba, waitakidi inakimbiza nyoka, waitakidi mapicha yanakimbiza wadudu wakali, wewe umeacha nini kwenye unasara? Wewe ni mnasara wewe. Anasema wa wallahi, na ninamwapia Allah, innaka, hakika wewe, idha lam tunkir hadha, kama hautokemea jambo hili, fala shakka, basi hakuna mashaka, annaka bihi radin, ya kwamba wewe haya umearidhia. Umearidhia, au jahilun, au wewe ni mjinga hufahamu. Naudhu billahi min aljahl, tunajikinga kwa Allah kutokana na ujinga, na sababu hii ni ujinga. Na hapa ndipo tunasemaga umuhimu wa elimu kwenye maisha ya Muislamu. Yani Muislamu lazima asome, ili awe Muislamu ni lazima asome. Waqad qala Rasulullah, na amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hadithi hii imetangulia nyuma. Yoyote atakayejifananisha na watu fulani, huyo ni miongoni mwao. Umejifananisha na manasara, wewe ni mnasara. Fa in qala qailun, najaribu kwenda kidogo mwendo ambao uko baina baina, ili tuone kama tutafika mwisho. La ilaha illa Allah. Ikiwa atasema msemaji, na huu ni katika udhuru ambao wengi wanautumia, na jana umeulizwa huu udhuru, inna la naqsidu tashabbuha bihim. Mtu anasema hakika sisi hatukusudii kujifananisha nao. Naona huo udhuru kwamba ndio hoja. Tunafanya sherehe zao, tunashirikiana nao, lakini nia zetu sio kujifananisha nao. Tuna nia zingine, atakuja kuzitaja huko, labda kuwafurahisha watoto, ndio nia zetu, naona, au labda kuunga udugu, mama yangu na baba yangu ndio hiyo dini. Sasa nafanya vile ili ule udugu ubakie, au mfano hayo, lakini mimi sikusudii kujifananisha na manasara. Watu wengi nakuta wanasema hivi. Anasema fayuqalu lahu, ataambiwa mtu huyu, nafsul muwafaqati, kule tu kuwafikiana, kule kuwafikiana nao. Kuwafikiana maana yake ni kutenda kama wanavyotenda. Walmusharakati lahum, na kule kushirikiana nao, fi a'yadihim, kwenye idi zao, wa mawasimihim, na kwenye misimu yao, haramun, jambo hilo ni haramu, hata kama haujanuia kule kugongana kuwa wao wamefanya hivi na wewe umefanya hivyo, jambo hilo ni haramu. Sawa sawa umenuia, sawa sawa hujanuia, na ukinuia jambo ndio zito zaidi. Bidalili ma thabata fi lhadithi sahih, kwa dalili ya yale yaliyothibiti kwenye hadithi sahihi, an rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, annahu, ya kwamba yeye mtume wa Allah, Naha ani salati, amezuia, amekataza kunako swala, kuswali waqta tului shamsi, wakati wa kuchomoza jua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuswali wakati linachomoza jua, wa waqta ghurubiha, na wakati wa kuzama kwake. Waqala, na akasema Mtume wa Allah, innaha, kwa hakikalo, yani kwa hakika hilo jua, tatluu, linachomoza, baina qarnai shaitan, baina ya pembe mbili za shaitan. Baina ya pembe mbili za shaitan. Tayib, yani katika yale yaliyotajwa na ulama ambayo yako kimaumbile ni kwamba shetani ana sura mbaya. Hakuna, sidhani kama kuna mtu ameshawahi kutasawar, yani akavuta picha kwamba shetani atakuwa na sura nzuri. Ishawahi kutokea? La. Shetani, yani kila mtu akimfikiria shetani inadhihiri kwake sura mbaya. Kwa shetani ni mbaya, ana sura mbaya. Ndivyo hata watoto wakitaka kucheza cheza, akitaka kuwatishia watu, atatengeneza sura mbaya. Ni kweli si kweli? Naam, ni kweli. Hiyo ndio hakika kwamba shetani ana sura mbaya. Ndivyo. Naam, miongoni mwa hayo dalili ni hii kwamba ana mapembe. Hasa kitu kishakuwa na mapembe hivi, alafu wana sura mbaya. Ndio akiota ndoto naona dude baya kweli kweli kwenye ndoto, anasema nimeota shetani. Naam. Tatlu baina qarnai shaitan wa hinaidhin, angalia hapa, na wakati huo, yani wakati ambao jua linachomoza, yasjudu laha alkuffaru, makafiri wanalisujudia. Kwa hiyo ule muda ni muda wa ibada ya nani? Ya makafiri. Yani kuna baadhi ya mapote ambayo yanaabudu jua wakati wa kuzama na wakati wa kuchomoza. Tuko pamoja? Mtume hakusema, yani Mtume alichokikataza ni nini? Ni kuswali wakati ule. Hakusema usiswali kwa kunuia kuwafikiana nao au kufanana nao, ndivyo alisema usiswali. Sababu ni kwa sababu muda ule wanaswali nani? Makafiri. Kisha anasema walmusalli la yaqsidu bidhalika, yule anayeswali, yani mfano wewe ukija hapa ukataka kuswali, ndio muda ule jua linachomoza, inaweza kuingia kwenye akili kuwa unataka kujifananisha na makafiri, bali unanuia kupata thawabu na pepo na kunuia kwamba unaswali kwa ajili ya nani? Ya Allah, lakini imekataza. Walmusalli la yaqsidu dhalika, na mwenye kuswali hakusudii hilo, yani hakusudii kujifananisha na nani? Na makafiri. Idh law qasadahu kafar, kwa sababu lau angekusudia kwamba anajifananisha nao kwenye muda wa ibada yao, huyo angekuwa ni kafir. Lakini nafsa almuwafaqati walmusharakati lahum fi dhalika haram, lakini kule kuwafikiana nao na kushirikiana nao kwenye hilo, hiyo ni haram, pasina kuangalia umekusudia kujifananisha nao au haujakusudia. Ukikusudia ni kufuru, usipokusudia ni nini? Ni haram. Ndio naam. Kwa hiyo mambo mengi hapa Yanakuwa yanaingia, usiwape hongera. Na imekuja kuwapongeza kwenye sikukuu zao ni haramu kwa makubaliano ya wanawazuoni wote. Kwa nini? Kwa sababu ni alama ya kuwa umeridhia. Hongera na Christmas, hongera na mwaka mpya, hii ni haramu, kwa sababu wewe kama vile umeridhia jambo hilo. Kisha akasema wa fi mushabahatihim min almafasidi aidha, na kwenye kufanana nao kuna mafsadi mengine vile vile. Yani sio haya tu tuliyotaja, kuna mambo mengine yanazuka huko ambayo ni nini? Anna aulada almuslimina, na tuliyataja jana vile vile kwamba watoto wa Kiislamu tanshau, wanachipukia, wanakuwa ala hubbi hadhihi al-a'yad al-kufriya, kwa kuzipenda hizi sikukuu za makafiri. Kwa nini? Kwa sababu anaona baba ashirikiana nao. Siku ile chapikwa chakula kizuri kwetu, siku ile nanunuliwa nguo nzuri nikatembee na watoto wa jirani, siku ile kadha na kadha na kadha, siku ile tunafanya, siku ile ni siku ya kupumzika, na mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo mtoto anakuwa hali ya kuwa anajua hili nalo ni katika mambo yanayofaa, na kwa kuwa huwa zinafanywa mambo mazuri, anapenda wakati huo na anakuwa anatamani sana zifike zile sikukuu ili ayapate yale ambayo huwa anayapata. Kwa pamoja haya ni mambo ambayo tumeyapitia. Kadhalika kunna min qablu famanna Allahu alaina, hivi ndivyo tulivyokuwa huko mwanzo. Allah akatuneemesha tukasoma, twajua. Tuko pamoja? Naam. Kwa hiyo utakuta mtoto anatunza pesa, kila akipewa 500 ala 200, 300 atunza. Kwa nini? Inakuja Christmas au inakuja mwaka mpya, tutafanya kadha na kadha na kadha, tutanunua baruti, tutakesha, tutafanya kadha kadha. Mtoto anakuwa hivyo. Anasema shekhe, lima yusna'u lahum fiha min arrahat. Kwa nini wanazipenda? Kwa sababu ya yale ambayo hutengenezewa, yusna'u lahum, hutengenezewa wale watoto, fiha, ndani yake, yani ndani ya hizo sikukuu, min arrahat, katika zile sababu za furaha. Yani wengine wanapitiliza kabisa madri siku hizi, lakini huwa walikuwa wanapita watu humu mitaani, kuna disco la watoto la Christmas, kuna disco la watoto la mwaka mpya. Mzazi ampa pesa mtoto 1000, nenda kaingia kwenye disco. Sasa watoto wapenda kukutana wao kwa wao, wanaruka, wanafurahia, kwa mtoto akuwa kwenye hilo. Sinaelewana? Kwa kutokana na hizi raha, kule amenunua mishkaki amepata, watembea wenyewe wawili watatu, anakuwa anaipenda hiyo sherehe. Min arrahat wa raha tofauti tofauti, walkiswa, na mavazi, ananunuliwa mavazi, walat'ima, na vyakula, anapikiwa vyakula vizuri, au wanaenda kwa jirani wanakula vile vyakula vizuri, na wewe hukatazi. Wa khubzi al-aqras, na khubzi al-aqras, khubzi al-aqras ni aina fulani ya mikate ambayo inakuwa imekatakatwa vipande vipande kwa pamoja kwa ajili ya yani ni al-khubz al-muqatta'a qit'atan qit'a, kwa ajili ya kugawagawa. Na huu ni mfano, lakini kuna vitu vingine wanatengeneza keki, wanafanya mambo mbalimbali wa ghairi dhalika, na mengineyo. Sasa mtoto anapotengenezewa mambo haya, Anachipukia mpaka anakuwa mkubwa kwa kuzipenda hizo. Na leo utaona hayo athari zake huko mtaani. Ni labda kama wewe ufuatilie, lakini watu wameleleka mpaka ni watu wazima, na wale ambao Allah amewatahini kwamba wanakunywa na pombe, basi siku ile ni siku ya kulewa na mengine kama hayo. Kwa hiyo wanakuwa wanazifurahia. Fabisa almurabbi anta, anasema fabisa almurabbi anta, basi wewe ni mlezi mbaya. Yani mlezi mbaya ni wewe, wewe ndio unalea vibaya kweli kweli. Ayuha almuslimu, ewe Muislamu. Hapa amesema ewe Muislamu, yani amekuita kwa jina hilo. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu wako haukutaki iwe hivyo. Rudi kwenye Uislamu wako. Idha lam tanha ahlaka, utakapokuwa wewe hukuwakataza wake zako, wa auladaka, na watoto wako, an dhalika, kunako hilo, watuarifahum, na ukawaelezea, anna dhalika ida nasara, anna dhalika idu nasara, ya kwamba hizo ni sherehe na idi za manasara. Wewe ni mbaya katika malezi. Waambie hizo ni sikukuu za makafiri, hazituhusu sisi. Tena utaje sifa mbaya ambayo itawapelekea watoto wako kuchukia mambo yale, sio kuyapenda. Kwa pamoja na hapa panapatikana vile vile kwamba kama wewe una ndugu ambao sio Waislamu, kwenye kipindi hiki cha likizo mara nyingi watoto huwa wanasafiri kwenda sehemu mbalimbali. Ndivyo, hakikisha mtoto wako haendi ima kwa ndugu yako kafir, haendi kwenye likizo hii, hata kama yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza, yuko wapi, aende kwa bibi yake. Huyu likizo hajaonana sana, bibi ni kafir, hakuna kwenda. Au kwa ndugu yako Muislamu lakini ambaye huwa hajali mambo kama haya, mtoto wako usimpeleke. Tuko pamoja? Naam. La yahillu lana, mwambie mtoto si halali kwetu sisi an nusharikahum, kushirikiana nao, wanushabihahum fiha, na kufanana nao kwenye sikukuu zao, si halali kwetu sisi. Mwambie mtoto ili akuwe anajua. Waqad zayyana ash-shaytanu dhalika, na kwa hakika amewapambia sheitani, amewapendezeshea sheitani lidhalika, jambo hilo, likathiri min aljahala, kwa wengi katika wajinga. Sheikh anataja sana ujinga, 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 kwa sababu ndio sababu ya kuingia kwenye haya. Kwa hiyo wengi katika wajinga shetani amewapambia jambo hili, wal ulama, lakini vile vile na wengi katika wanawazuoni alghafilina, walioghafilika. Na kughafilika ni tofauti na kusahau. Aliyeghafilika analaumiwa na anaadhibiwa, ama aliyesahau halaumiwi wala haadhibiwi, kwa sababu kughafilika chanzo chake ni wewe. Ndio maana Allah anakataza sana, wala takunu min alghafilin, wala msiwe katika wale walioghafilika. Walau kana mansuban lililm, Sheikh anasema na hata kama akiwa ananasibishwa kwenye elimu, kwamba yule ana elimu, yule ana elimu, yule ana elimu, fa inna ilmahu wabalun alayhi, hakika elimu yake hiyo ni adhabu kwake yeye, madama hajawafundisha watu kunako haya. Kama qala alayhi salam, kama alivyosema Mtume wa Allah, ashaddu nnasi adhaban, watu wenye adhabu kali, ashaddu nnas, watu wenye adhabu kali, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, alimun, ni mwanawazuoni mjuzi, lam yanfa'ahu Allahu biilmi, ambaye Allah hakumnufaisha kwa ile elimu yake. Huyu ana adhabu kali siku ya Kiyama. Na hapa ni tambii kwa talabatul ilm. Vile vile sisi tunatafuta ilmu, tujue malengo mama sio kule kujua hili ni haram na hili ni halali. Malengo mama ni kulitekeleza lile la halali na kuliwacha lile la haramu. Anasema wa kullu man alima shay'a, na kila atakayelijua jambo akalisoma jambo fulani, wa amila bikhilafihi, na akatenda kinyume chake. Yani kama hizi idi kwamba tunachotakiwa ni kuepukana nao, yeye akafanya kinyume na hivyo, manake akashirikiana nao. Aqabahu Allahu, atamuadhibu Allah yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wayajibu, na ni wajibu, ala waliyi al-amri, juu ya watawala, alqiyamu, kusimamia, fi tarki hadha, katika kuyaacha haya, bikulli mumkinin, kwa kila linalowezekana. Sasa yani hapa aelezea watawala wale ambao watawala kwa sheria ya Kiislamu, ni wajibu juu yao kuhakikisha wanazuia haya, kama tulivyoona kiongozi nani, Umar bin Khattab aliposhurutisha kwamba hakuna kudhihirisha mambo haya. Fa inna fi baqaihi tajarriyan li ahli as-salib ala idhhari sha'irihim, hakika fi baqaihi, katika kubaki kwa jambo hili kwenye jamii, tajarriyan li ahli as-salibi, ni kuwawezesha kama vile kuwapa ushupavu ahli salibi, watu wa msalaba, ala idhhari sha'airihim, juu ya kudhihirisha shi'arihim, zile alama zao. Yani mtawala asipokataza ni kama vile anawapa ujasiri wa kuendelea kueneza mambo yao kwenye jamii. Maana leo pale kanisa, pale kanisa, pale msalaba, pale kadha, pale kadha. Naona ama ingekuwa mtawala akazuia, basi hayo yasingekuwepo. Waqad ruwiya an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na kwa hakika imepokelewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, yeye amesema, la tata'allamu ratanata al-a'ajimi, msijifunze nyinyi lugha za Waajemi. Waajemi ni wasiokuwa Waarabu, kufar. Msijifunze lugha zao. Unaona hilo katazo? Kwa nini? Kwa sababu kujifunza lugha yao ni sababu ya kuwapenda wale wenye lugha, na kuwapenda nje wale wenye lugha ni sababu inayomuiba mtu na kumpelekea kuwapenda hadi kwenye yale mambo yao ya dini. Na ndiyo maana mwanzo kabisa huku kwetu, kabla ya hao wakoloni wakikafiri kuingia, ilikuwa watu watumia Kiarabu. Baada ya Waarabu wameingia, shaona kile Kiarabu Kiswahili, yani nakuja, walikuwa watumii N A K U J A, walikuwa wafanyi hivyo, hiyo ndio nakuja. La, walikuwa wanatumia nun kaf waw jim na kuja hivyo. Barua zikiandikwa ni mfumo huo. Walipoingia wale wakoloni wakaziondoa zile, kwa sababu zilikuwa zina ishara ya kueneza dini ya Uislamu, wakazitoa wakaweka Kiingereza na lugha zingine. Ndio maana mpaka leo utaona maneno mengi ya Kiswahili ni Kiarabu. Maneno mengi ya Kiswahili ni nini? Ni Kiarabu. Wamebadilisha tu miandiko, lakini matamko ndio yale yale. Tunaelewana? Sasa vile vile kujifunza lugha za Waajemi yapelekea kuwapenda na kupenda dini zao. Kwa hiyo hapa inatueleza vile vile kwamba watu watakiwa kujifunza Kiarabu kwa sababu kitawapelekea kuipenda na kuithamini dini yao, na haina maana kwamba ni haramu sisi kujifunza lugha zingine, hasa kwa watu leo ambao wanahitajia kwa ajili ya kulingania.
Kwa hiyo wajifunze lugha hizo kwa malengo ya dini ya Kiislamu, kwa maana ya kuisaidia, ama kujifahari kwamba yule ajua Kiingereza mashallah, ma yambaghi, elewana, haipasi. Ndio maana Sheikh Uthaymeen rahimahullah alijuta kutojifunza lugha fulani, nadhani kwa Kiingereza mfano hayo, ndio kwa sababu alienda kutoa muhadhara akawa na waradi kundi potofu. Yule aliyekuwa anamtafsiria ndio akawa ni kwenye lile kundi ambalo linaradiwa, kwa akawa anatafsiri uongo. Sheikh akiongea anatafsiri uongo, Sheikh akiongea anatafsiri uongo. Baadaye akaambia yule aliyekuwa anatafsiri yule ndio hiyo madhehebu iliyokuwa unairadi. Kwa hiyo akatamani lau angejua ile lugha yao ili awafundishe yeye kwa lugha. Kwa nini alitamani ile lugha? Kwa ajili ya lengo la dini, si mambo ya kujifahari, mambo kama hayo. Naelewana? La tataallamu ratanata al-a'jimi wala tadkhulu ala al-mushrikina fi kanaisihim. Angalia hapo, wala msiingie kwa washirikina kwenye makanisa yao, yauma idihim, siku ya idi zao msiingie. Fa inna sakhata, kwa hakika hasira ya Allah, yanzilu alaihim, inateremka kwa wao. Na katika maneno mengine alisema Umar bin Khattab, anasema ijtanibu a'daa Allahi fi idihim. Hayo hayapo hapo eh. Jiepusheni, jitengeni na maadui wa Allah kwenye idi zao na sikukuu zao. Fayambaghi likulli muslimin, inampasa kila muislamu an yajtaniba a'yadahum, ajiepushe na sikukuu zao, wayasuna, na ailinde nafsahu, nafsi yake, wa harimahu, na mke wake, wa auladahu an dhalika, na watoto wake kunako jambo hilo. Aweke saum, aweke ngome, awazuie wakeze na watoto wake kushiriki katika hayo. In kanu yu'minu billah, angalia, ikiwa kweli anamuamini Allah wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Wala naqulu kama qala ba'd almuanidin, wala tusiseme sisi kama wanavyosema baadhi ya wapingaji. Idha nuhiya an dhalik, pindi wanapokataza kunako jambo hilo, wanasema madha alaina minhu, tuna nini sisi na mambo yao, sisi linatudhuru nini? Hawa ni wapingaji hawa. Kwa pamoja kwamba tuna nini sisi na mambo yao. Faqad qala as-sayyid al-jalil al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, kwa hakika alisema bwana mtukufu Al-Fudail ibn Iyad anasema, ya akhi, ewe ndugu yangu, alaika bituruqi lhuda, shikamana, lazimiana na njia za uongofu, zishike. Wa in qalla salikun, hata kama watakuwa wachache wale wenye kupita kwenye hiyo njia. Kwa pamoja jamaa, shikamana na njia iliyonyooka, shikamana na njia ya masahaba, njia ya mtume wa Allah na wema waliotangulia, njia ya Allah, hata kama itakuwa ni wewe peke yako ndio uko kwenye hiyo njia, nenda na hiyo njia. Wajitanib, na jiepushe turuqa rada, na njia za maangamio. Tuko pamoja? Njia za maangamio ndio njia za wale waliokasirikiwa na Allah na njia za wale waliopotea. Na katika hayo ni Christmas na mwaka mpya na Pasaka na mengineyo. Hizo ni njia za maangamio. We utasimamaje mbele ya Allah halafu ulisherekea kuzaliwa kwa Allah? Anasema wajitanib turqa rada, jiepushe, kaa mbali na njia za maangamio.
Wa in kathura alhalikun, hata kama watakuwa ni wengi wenye kuangamia, kama leo. Bali maisha kwa ujumla duniani, wenye kumfuata mtume ni wachache na wenye kumfuata shetani ndio wengi. Sasa wewe usiangalie wingi, angalia haki. Nimezungukwa na majirani 8, wote ndio hivyo, hilo achana nalo. Wewe kwenye njia yako uko na mtume, uko na masahaba, una wasiwasi gani? Anasema Sheikh, waqad zayyana ash-shaytanu likathirin min al-fasiqin. Maneno haya yametangulia tabia ni akiwepo watu wenye ubongo wakawa wanadhibiti maneno inakuwa ni vyepesi, kwa maana tusiwe tunarudia maneno kama haya. Neno waqad zayyana ash-shaytanu likathiri yametangulia huko, lakini nahofia inawezekana wengine humu ndio hivyo anaandika neno kwa neno. Qala, anaandika amesema. Kama qala, anaandika kama alivyosema, anaandika pale kwenye qala amesema, qala amesema, qala amesema. Andika qala moja amesema, zingine zikija unajua ni amesema, amesema, amesema. Likathiri min alfasiqin, amewapambia sheitani wengi katika waovu, adhallina, waliopotea. Man yusafiru fi baladin ila balad, wanaosafiri mji mpaka mji mwingine. Min baladin, kutokea mji, ila baladin, mpaka mji mwingine. Na haya ni katika mambo ambayo wanafanya Waislamu leo. Christmas ya mwaka huu tulie wapi? Tulie Ufaransa. Au Ufaransa. Tulie wapi? Hii hapa sasa tutalia Kenya. Au Kenya. Hii tulie Rwanda. Au hivi mkesha mzuri unakuwaga wapi? Unakuwaga sehemu fulani. Au na leo alhamdulillah bil munasaba, kuna moja kati ya wakuu wa mikoa nchini hapa ametangaza kuwa kutakuwa na mkesha mkubwa kwenye mkoa wake. Elewana? Akasema ataweka kutakuwa kuna mtaa wa kuuza pombe bia kwa bei ndogo, kutakuwa kuna mtaa wa nyama, kutakuwa kuna mtaa kadha. Watu utaona Waislamu wanasafiri na kwenda kwenye huo mkoa ili kushiriki huo mkesha wa mwaka mpya. Naudhu billahi min aljahli wadhalal. Haya ndio anayosema Sheikh kwamba kuna shetani amewapambia wengi katika waovu, na ni waovu kweli. Usiku kuta wazinifu ndio muda wao huo, waovu waliopotea wanahama kutoka mji kwenda mji mwingine, au yarhalu, au anasafiri min qaryatihi, kutoka kwenye kijiji chake, lilfurja ala alfasiqina ad-dallin. Alfurja manake nini? Kwa ajili ya kutafuta yale atakayojifariji nayo. Kwa pamoja? Kwa pamoja wanafunzi? Aiwa, lima yatafaraju alayhi, katika maajabu fulani au michezo fulani. Hiyo ndio maana ya furja. Yaani anaangalia wapi kutakuwa na michezo mizuri mwaka huu, wapi kutakuwa na maajabu fulani mwaka huu, huko ndiko anaenda. Ala alfasiqina ad-dallin, kwa wafasiki waovu waliopotea, wa takthiri sawadihim, na kwa ajili ya kulifanya kubwa kundi lao. Yani makafiri ni wachache. Yani tukipiga sensa Waislamu na sio Waislamu wapi wengi? Kuta Waislamu ni wengi, wanaoa wake wanne, mashallah, wanazaa watoto kibao, watu Waislamu hao. Lakini tunakuja kuangalia kwenye masikukuu yao ni wengi, kama vile wanatuzidi sisi. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwao kuna nani? Wamo Waislamu humo, na hilo ndio wanaolipenda wao. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Wa fil hadith, imekuja katika hadith, man kathara sawada qaumin, atakaye lifanya kubwa kundi la watu fulani, hushira ma'ahum, huyo atafufuliwa pamoja nao.
Elewana? Wao wana hofu, kama wakiona ni wachache wanaweza ikawapelekea kusilimu, lakini wanapoona wao ni wengi, halafu miongoni mwao kuna Waislamu, wanafurahia kuwa hata Waislamu wametufuata sisi huku, tuko kwenye jambo zuri, kwa nini tutoke? Tunaelewana? Naam. Waqala Allahu azza wa jalla, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alyahuda, msiwafanye Mayahudi, wanasara, na manasara wa Kristo, auliyaa, vipenzi vyenu, msiwafanye ndio marafiki zenu, vipenzi vyenu vya ndani. Ba'dhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni vipenzi wa baadhi yao, yani wao kwa wao wanapendana. Wakati gani sasa? Pale wanapokusudia kuudhuru Uislamu na Waislamu wote wanaungana, kisha wanawafanya Waislamu ni kama sahani la chakula, halafu wao wanakaa pembezoni wanawakula. Kwa nini msiwapende hao? Huyu ni nani anasema? Huyu ni Allah. Anasema nyinyi mna roho mbaya. Haya, sema naye Allah ana roho mbaya, utakuwa kafiri wewe. Allah ndiye amesema tusiwapende kwa sababu ni maadui. Wao wanafurahia tukipata madhara na wao wanachukia tukineemeka sisi. Huo ndio uadui. Tuko pamoja? Kisha Allah akasema waman yatawallahum minkum, na yoyote atakayewapenda miongoni mwenu nyinyi akawapenda wao, fa innahu minhum, basi kwa hakika huyo aliyewapenda naye ni miongoni mwao, yani naye ni kafir. Inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yahdi, hawaongozi alqawma adh-dhalimin, watu madhalim, watu kafara. Aya, unaona ilivyo wazi. Anasema qala alulama, wanasema wanawazuoni, wa min muwalatihim, na miongoni mwa kuwapenda wao, atashabbuhu bihim, ni kujifananisha nao. Ndio maana juzi tulisema wewe ukiambiwa ujifananishe na mwehu wa kijiji chenu utaweza? Utaweza? Hautaweza. Jifananishe na mtu mpumbavu fulani, hutoweza. Kwa nini? Kwa sababu wachukia jambo hilo. Sasa ukiona mtu anakuwa ni role model wa mtu, amempenda huyo, yani ndio kioo chake, amuiga, manake amempenda. Kwa hiyo kujifananisha na makafiri ni ishara kuwa wewe unawapenda. Kwa miongoni mwa kuwapenda ni kujifananisha nao, wa idharu a'yadihim, na kueneza na kudhihirisha sikukuu zao, hiyo ni alama ya kuwapenda wao. Tuko pamoja? Wewe ungekuwa umekuta labda waliyadhu billah watu wamemchukua binti yako kule wamembaka, waweza kutoa hiyo taarifa enda kutangaza kwa watu, wanaangalieni wamembaka mwana. Wachukia, upendi hilo, wala uwapendi wale waliotenda. Sasa wewe unakuja unatuuzia maua ya Christmas, unatuuzia rangi rangi zile za Christmas, picha hakadha. Wewe wapenda na wawapenda wale wanafanya hivyo. Wahum ma'muruna biikhfaiha, angalia wewe unawasaidia kudhihirisha. Wahum, na hali ya kuwa wao ma'muruna, wameamrishwa wao biikhfaihim, kuzificha hizo sikukuu zao. Wao wenye sikukuu wamekataza kudhihirisha. Wewe Muislamu ndio unazitoa na kuzidhihirisha kwenye maredio yako, kwenye ma TV yako, kwenye channel zako, wadhihirisha hayo. Wao wameamrishwa kuzificha fi biladi almuslimin, Katika miji ya Waislamu. Fa idha fa'alaha almuslimu ma'ahum, pindi atakapozifanya sikukuu hizo Muislamu pamoja nao makafiri, faqad aanahum ala idhariha, huyo atakuwa amewasaidia kuzidhihirisha na kuzieneza na kuzitangaza. Wa hadha munkarun, na huu ni uovu, wa bid'atun, na ni uzushi, fi dini lislami, katika dini ya Uislamu. Wala yafalu dhalika, na wala hayafanyi hayo, illa kullu qalili dini wal iman, hawezi kuyafanya haya isipokuwa kila mchache wa dini, yule ambaye dini yake ni chache ndogo, wal iman, na iman, ana imani ndogo imedhoofika. Wayadkhulu fi qawli nabii, na huyu anaingia kwenye kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu basi naye ni miongoni mwao. Wallahu a'lam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Naona muda wetu umetuishia tayari. Kwa tutosheke na haya. Kama kutakuwa kuna maswali tuulize, kisha tuchukue mapumziko, kisha turudi hapa kama tulivyokuwa tumetangaziwa na wale waandalizi wa daura hii. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad. Naam.